Tumewa. So pia wewe wanakudharau, unatusaidianga na unasimamanga na CHP, lakini hawafuati protocol pia. Wanasema sisi hatufuati protocol, but hawafuati protocol. Ingine ni eti kwa sababu nimejitoa kwa TV kuongea leo mashida, na ni Kenya mzima CHP anapitia dhuluma, msidanganywe na mtu. CHP anapitia dhuluma, si Kajiado, si wapi, tunapitia dhuluma the same. Tunaambiangwa tusiongee, tusitoke kwa media, na tuko na maternal death huku kwa community. Tukijaribu kuwaita hawakuji, wanasema hatufanyi kazi. Tuna register SHA, SHA ina work, lakini wakikuja hospitali wanafukuza watu, ndio tuambiwa hatufanyi kazi, ndio wanatuambia endeni hiyo SHA ya Kasongo haifanyi kazi. Hata wanaambiangwa wako hapa, wanaambiangwa, wanaambiwa hivyo ndio waangushe serikali. Si tuko side ya serikali kwa sababu Mr. President alisimama na sisi. Tukiwa na CHP mgonjwa tunatreatiangwa vibaya. Kuna CHP amekufia, alikufia kwa nyumba mwezi wa 4. Huyo CHP kuna kazi angepewa. Kazi zikikuja tunachaguliangwa. Kuna mwenye kama utapea SHA kitu, unafaa kupeana hongo by the way. Kama utapeana hongo ndio unapewa kazi. Lakini mimi kama mimi sipeanangi hongo juu najua kazi imepeanwa na Ruto. Mimi sipeanangi hongo. Na leo leo ninaomba CS wetu Mheshimiwa Duale, usikie mashida zenye ziko hapa kwa hii hospitali. Utusikize, usikize kilio yetu kama CHP. Nimejitolea kutetea CHP wengine wengi wanaopitia hii dhuluma. Utusikize. Cause mimi by the way nipewe security juu najua kuanzia leo niko threat kwa community, niko threat kwa wakubwa wengi sana. Kwa sababu mimi hatutakaa kikao moja na opposition, wacha nikae kwa serikali yenye inasaidia community. Wewe utakuja na siasa zako utuambie kama hatuimbi hiyo side ingine, kama hatuimbi Wamunyoro, wewe unatutoa kazi. Sisi tunasimama na serikali na tunaimba hiyo serikali ya Ruto kwa sababu imetusaidia.